Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika darsa iliyopita tulielezana faida na fadhila ambazo zinapatikana katika Suratun Nur. Leo kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala tutaelezana fadhila na faida ambazo zinapatikana katika Suratul Mu'minun. Qala alayhi salatu wassalam, man katabaha fi khirqatin bayda laylan wa'allaqaha man yashrib al-khamru lam yashribuha abadan. Mtume anasema man katabaha fi khirqati bayda, mtu yoyote atakayeiandika hii Suratul Mu'minun katika kitambaa cheupe, kisha kitambaa kile lailan, ukaiandika sura hii wakati wa usiku, kisha ukaitia katika chombo cha maji karatasi ile, kitambaa kile, mpaka yale maji yakaroana ile karatasi yake au kile kitambaa. Mtume anasema man katabaha fi khirqatin bayda, ukichukua kitambaa cheupe ukaiandika hii Suratul Mu'minun yote mwanzo mpaka mwisho kwa zafarani tena uiandike wakati wa usiku, kisha kile kitambaa ukakitia katika chombo cha maji, alafu yaache yale maji mpaka asubuhi. Mtume akasema maji yale akanywa au ukamnywesha mtu aliyekuwa anakunywa pombe sana, basi Mtume asema lam yashrabuha abadan, mtu huyo ataacha pombe milele. Kwa kama mtu anakula pombe, anakunywa pombe, anakula madawa kulevya, anavuta sigara kwa wingi, basi Mtume anasema chukua kitambaa cheupe kisha iandike hii Suratul Mu'minun kwa zafarani mwanzo mpaka mwisho. Alafu kile kitambaa cheupe kitie katika chombo cha maji kama ni bakuli au beseni, kuanzia usiku mpaka asubuhi. Alafu yale maji mpe mtu aliyekuwa analewa sana au mtu mwenye kuwa anatumia madawa kulevya sana. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala ataacha pombe na ataacha ulevi na madawa pia ataacha. Iandike kwenye kitambaa cheupe, alafu kitie katika maji kile kitambaa, alafu yale maji atakunywa mtu ambaye analewa sana au anavuta madawa kulevya sana, anakula unga sana. Kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala hatofanya hayo tena. Hii ndio faida ambayo inapatikana katika Suratul Mu'minun. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atukutanishe katika darsa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.